Ladies and gentlemen, welcome to my channel. Mti yangu nimeona nini post fulani hivi ya Anne Mwangangi.
Namuuliza unalipia nini? I thought ni products za uso Kasil juu inakwanga thao. Ati analipa morgue. Like, how far do you take these jokes? Like, how far do you take these jokes? Ilibidi nimrudishie do yake. Like, how far do you take these jokes? Mi nilidhani tunamalizana hapa TikTok. Muongee muache vitu mingi. Nyinyi aliniambia maisha yangu leo imekuwa ngumu.
Wenye wajui Anne Mwangangi ni mortician fulani hivi. So kuna Mkenya amemtumia thao. Unaona ana book ndo tomorrow protest akidedi atakuwa amesha book nini nini amshughulikie fiti. So mti yangu inamaanisha Kenyans are ready for anything.
Kitu cha kuogopesha Kenyan Gen Zs bado akiexist. Akiexist hata kidogo. Kesho kuna maandamano. Kesho ni 25th, kuna maandamano. Na nakwambia Anne Mwangangi the mortician. Hey. Tayari amepata simu, watu wanampigia, wanabook space za kulala after maandamano. Hata wengine wanalipa. Hii. Wacha hiyo. Ninasikia eulogies zimeanza kuandikwa eti wataki kwa mazishi yao watu wadanganye. In case wakufe kesho. Na hao ndio watu mnasema wanaogopa. Mwingine nimesikia akipiga simu, kuna simu hivi amerecord akipigia polisi. Akiambia polisi hizo water cannons wa make sure hiyo maji.
Unaona pale hivyo mtandao ni naona mapost zingine hivi nini wasa wanasema lunch tunakula State House, supper tunakula heaven mti yangu. So hii inaonyesha what's going to happen tomorrow, yani tuachie tu God, unacheki? So tena unajua ikifika point yenye mtu ana joke na death, hiyo inamaanisha hiyo si kujoke. Hiyo ni mtu ako ready, mtu anajua we. So kitu government inaweza fanya rahisi ni wafanye venye wasa wanadai. Hiyo serikali resign, serikali ingine iingie. Unaona, but for tomorrow's protest nobody will die. Nobody will die. Unacheki? So wase wengi sana wametoa ma nini comments zao about venye watadedi. Yani ni kama kuna venye death inakuwa glorified. Hadi sielewi mti yangu, sijui rada gani. Unaona, so tomorrow nobody is going to die in that protest za kukumbuka our fallen heroes. Unaona, the good thing ama the best thing si ku remain silent, because if you don't speak up nobody will speak up for you. Let's say tukiassume tu vitu ziko fiti, tu flow tu hivyo, regime ishe, regime ingine ingie tena ikuwe worse tena ziflow hivyo until when? Unaona, this is the moment, this is the time to change. So hizo glorification of death, nakumbuke ilianzia kwa kuna huyu nini, huyu mama fulani huyu mwenye ana organize goons. Pia alisema mambo hapo ndivyo na death, ati Gen Z tutatumwa Sayuni nini nini, but of which nobody will die, na Kenya tutapata kitu tunadai. Unacheki?